Tunaendelea sehemu ya 8 kwa mkasa wetu ambao unaotuhusu kwa kijana wetu Saturene aliopitia. Unajua, anaelezea kwambia, anajua kwamba alibeba husika wa mgonjwa kama ndo anaumwa, lakini akumwamkia alicheka sana, alicheka sana. Akamuuliza, mbona umecheka? Akasema, hata unajua, bora nicheke tu kwa kuwa Mungu akinichukua anachukua kwa furaha. Wewe mwanamume wa pekee sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka tushapanga mpaka maandalizi ya ndoa. Akaniambia, unajua ndoa bora mwite padri atufungie ndoa tukiwa wawili kama kweli unanipenda. Nikamwambia hapana, najua unapona. Nishaongea na dokta, atakuja. Nitatumia gharama yote upone. Hakika nilimwakilisha, nilimwambia kabisa nitauza nyumba moja ya mama alituachia ghorofa, tutaiuza ghorofa, kwamba ile kama itatosha kwenye akaunti kukutibu. Naongea, mwenzangu anacheka, akasema unaweza ukamtibu mtu afu mtu asipone, ukaharibu vitu kibao. Nakumbuka nilikesha naye kusema kweli mpaka asubuhi. Alichoniambia na nilichokisikia kwake kwenye kinywa chake asubuhi, aliniambia akachukue gari. Wewe niache tukachukue gari umeacha kule, gari ya zamani sana kubwa kwangu mimi. Nakuomba ndio akachukue gari. Hata nikifa gari iwe hapa nyumbani, sio kwa watu. Kweli nimpigia bodaboda, alikuja kunifuata na kunipeleka mpaka kwenye gari. Kwa kuwa sikutoka na hela na yoyote na simu kwa nimeacha. Nilifika pale nikamwambia bodaboda, kuna shilingi ngapi hapo? Naomba mpe kijana shilingi 10,000. Alimpa 10,000, amshatinga, nikamwambia hapana, usipokee change, mpe. Pia na paki nimelipa na gari kuosha. Kabisa hapana, akaniambia bosi, sijaosha gari. Gari safi. Bosi, gari simeosha jana hii. So naleta tena leo nioshe tena bosi? Kweli hapana. Unaharibu gari bosi. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa naomba nikukute nyumbani. Tulikubaliana nimkute nyumbani. Nikajiuza gari, nikaenda nyumbani. Nafika nyumbani nipo na mawazo sana. Nafika nyumbani namkuta mke wangu kavaa vizuri kabisa, kapendeza. Unajua kuna mtu anabeba ugonjwa wa mtu, kwa sababu nilitembea haraka sana gari niliwahi ili niwahi nimkute angalau yupo nyumbani, lakini cha kufika nagonga honi, yeye ya kufungua geti. Kaambia nishapona, ule kwa mtego wako tu, nimekutega tu, nijue ukoje, moyo wako ukoje. Nilifurahi sana.
Nilifurahi sana sana, na hakika nilienda nikaoga nikamaliza, nikachukua kadi. Sasa ndani kwa mna hela. Kama mke wangu kuna msiba, inabidi tuende chapa afu turudi. Kweli tulienda kwenye msiba, kwa kuwa nishaongea na wewe rafiki yangu dokta kule kwamba kinachoendelea tofauti na kuwa naye kwenye msiba, maandalizi ya msiba, tukamaliza tukatoka freshi. Nakumbuka pale nyumbani kwa rafiki yangu kwenye msiba baba mwenye nyumba zamani, ndo msiba ulifanikia pale. Niliwaambia kunahitajika nini. Sasa mke wangu aliniambia kachora ratiba nzima ya chakula. Hakika nikamwambia kwa sababu familia ipo, naomba tutoe chakula. Ratiba ya chakula ilikuja pale, ratiba ya msiba ilikuja, wanaanzia wapi, wanakuja saa ngapi, kwanza watu walikuwa wanakula nini. Nakumbuka mke wangu aliniambia tukachukue mchele na familia moja, tuende tukachukue chakula. Nakumbuka tulichukua chakula angalau ndoo kubwa mafuta lita 20, tuchukua mchele kilo 100. Hakika tulipeleka pale nyumbani, tuliwachia, tukamwambia jamani, tutarudi tutamwangalia mgonjwa. Kweli nilifika kwa shemeji yangu ambao aliotufukuza pale nyumbani, anaumwa yuko hoi, nikamchukua nikampeleka hospitali. Daktari akamwambia hapana, huyu atuwekee chupa za maji na damu, kaishiwa maji damu. Kweli alimfanyia hivyo. Kumbuka ni ile inatoka. Nijitahidi sana kumsaidia, lakini Mungu akamchukua. Daktari alikuja akatuambia poleni sana, ashatangulia mbele za haki. Nikamwambia daktari, unadanganya. Nilimpigia shemeji yangu wa Marekani, kansela. Nikamwambia, shemeji vipi bwana? Nikamwambia salama shemeji. Mbona unyonge sana? Vipi, kuna matatizo? Nikamwambia shemeji, kaka huko amefariki. Shemeji tukafariki huko nyumbani. Lini? Nikamwambia hapana, ni sasa hivi nipo hospitali hapa. Akasema sawa, fanya utaratibu afu na mimi nitafanya maandalizi ya kuja. Nikamwambia sawa shemeji. Nakumbuka mke wangu alisema asante Mungu, ni wakati wako wa kuvuna. Tulitoka, nakumbuka nilitoka, tulienda nyumbani, mimi ni dereva, napeleka nyumbani. Cha kushangaza mke wangu yuko kimya muda mrefu sana, yupo kimya muda mrefu sana, aongee chochote. Nakumbuka hatujafika nyumbani, tulinyosha kanisani moja kwa moja kana kuonana na paroko, kwa sababu nilikuwa nimewasiliana na paroko kwa masaa kadhaa hivi nionane naye. Paroko akaniambia sawa, tutaonana, hamna shida, ukitoka hospitali naomba tuonane. Nilifika nikapiga na taarifa ya msiba, nikapiga taarifa ya msiba tena kwa nyumba kule mwingine.
Basi azipokea zote, akasema nitaenda kumzika baba mwenye nyumba yako, nitaenda na kwako nitakuja. Nakumbuka paroko alinisihi, mtumaini Mungu muda wote, lakini swala lile lile kanirudia, nilikwambia mfungie ndoa takatifu. Nikamwambia sawa, mke wangu ashakuja. Akasema asante Mungu. Paroko akaniambia asante Mungu, akamwambia kwa nini umesema? Akasema nahitaji aje, nataka niona ndani, nipo kwenye gari. Paroko alienda kwenye gari akaongea naye, sijui aliongea naye nini sijui. Kaongea naye kwa muda mrefu kweli yani. Mimi mzee wa kupenda maua. Kana nazunguka kwenye garden naangalia maua ya kanisani. Ika kama mshamba fulani. Lakini nilikuwa naumia ndani ya moyo, naumia sana. Sasa nikasema imefika hatua ya mwisho. Nakumbuka paroko aliniambia ende nyumbani, kuna wageni nyumbani wasubiri. Tulifika pale, tulikaa nyumbani pale kwenye msiba, kwa sababu pale nyumbani akiwa tena ufanye tena ukarabati mwingine. Tulitafuta mafundi wakafanya ukarabati, jinsi shemeji yangu ameniambia fanya ukarabati nyumbani, atakuja na wageni wengi. Kwa kuwa mimi pale kwangu pana uwanja mkubwa, yani uwanja mkubwa kuweka matenti hata 7 anakaa. Nikamshauri shemeji yangu, mbona shemeji, samahani, kwani msiba ukifanyika pale uwanjani kwangu pale nyumbani kuna makosa? Kasema hamna shida, lakini nyumbani naomba wafanye ukarabati na nyumba zipigwe rangi vizuri. Kweli nimwaga mafundi pale nikawalipa. Nyumbani kwangu pia nikarekebisha sehemu padogodogo sana, sababu nyumba hadi ilikuwa ni mpya. Shemeji yangu anakuja hapa, shemeji yangu alikuja akaniambia, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kufanya hivi. Ila shemeji akiangalia pale ndani akawa analia. Nakumbuka mke wangu Eliza alikuja akaniambia, simuoni Eliza nyumbani, naomba tumtafute. Hakika nifanikiwa kumtafuta. Nilikaa sana niona naye wapi, lakini nikakumbuka sha kuniambia anakaa sehemu fulani. Niliwasha gari siku moja hata mke wangu kwa sababu naomba mtafute, kwa sababu mara mwisho ndio ulimpa hela, kila kitu ni wewe. Hakika nilimtafuta, nimwacha mke wangu yupo na watu sana, lakini akawa ananiambia kamtafute Eliza. Nilienda mpaka sehemu Eliza anakaa, hayupo, hayupo kabisa.